Jina silitaji kwa sababu nikilitaja saizi nitakuwa nimetoa exclusive, jambo ambalo siwezi kulifanya. Mimi nitabaki kwa sababu mimi friji ninalo na friji langu ni zima. Friji ambalo lililoharibika ni lile friji la kupata tetesi za Madunduka, mimi naweza nikakumwagia tu. Yaani nikakwambia Madunduka, mbona walimtaka Gomez wamemshindwa, hela nyingi, hela hawana.
Hivi ni kweli kumbe?
Si ndo nakupa sasa. Wamemtaka yule, hela hawana. Gomez mzigo umewashinda, imebidi aongezwe mkataba. Wamemtaka kiungo Sospeter Bajana wa Azam, wamemshindwa. Sospeter kaongeza mkataba na Azam, mzigo hawana. Kwa maana nawaambia Madunduka, kama kweli wanataka timu yao iwe nzuri, warudi watengeneze timu kwenye safu bora ya uongozi kama ambayo Young Africans wana. Ile sio siri, ile ni safu bora ya uongozi ya Young Africans. Tena inawezekana kwenye cha miaka 10 hatujawahi kupata viongozi bora kama wale unaoona sasa hivi Young Africans. Sisi tunajivunia kuwa na wale watu. Tunajivunia kaka. Mimi nalala usingizi mzuri kwa sababu mimi sehemu yangu ya stress ni ya mpira. Kwenye maisha huku mimi nina raha tu. Diamond mwenyewe akaona sehemu yake ya maisha yote ina raha. Kwenye stress ni huko kwenye kupenda mpira. Kapenda Madunduka, kaona ujinga, kahamia Yanga, apate raha. Kwa hiyo kule kwenye Yanga kukiwa na amani ndio sehemu ambayo ina raha. Sehemu ambayo ina amani tayari una viongozi kama wale, kwani usilale usingizi mzuri?
Mashabiki wa Simba wataenda kusujudu kwenda kumfuata Onyango, wataenda kumwomba radhi. Kwa mfano alikuja Otala, watu waliaminishwa wakapiga maji, akasema huyu ndio beki bora kutoka Sudani. Unaelewa sijui? Mechi moja Ngao Jamii tu mwanaume apiga chuma mbili tu, kocha Zolani akafukuzwa na akamuondoa Onyango akachukua nafasi. Na huyu kipimo chake Ngao Jamii anapigwa goli zake tatu, anafukuza. Sasa ujiulize, mchezaji bora kweli Kameruni na Ufaransa ni pua na mdomo. Yaani mchezaji bora atoke Kameruni aende aache kwenda Ufaransa aje Bongo. Bongo wenyewe timu yenyewe Madunduka ambao mwisho wa msimu haina uhakika hata na medali. Huyo mchezaji alikuwa anazo. Kaka, huyo sio mchezaji. Maana nikasema hivi, watu wanadanganyika. Kila kimuona mwenye rasta wajua ni mchezaji. Walimleta Lokosa hapa kutoka Nigeria ana rasta. Wakaona ni mchezaji. Alikuja Okwa kutoka Nigeria. Mwenye rasta akaona ni mchezaji.
Kabidi anyoe.
Okay. Ikafika mpaka hatua na nyoo kwa sababu unajua mtu mwingine nini? Ndio hizi nasema hawa viongozi wana mtazamo gani? Kama Mo mwenyewe anasema mimi target yangu ni kupambana na vilabu vikubwa barani Afrika, National Ahly, si Mamelodi, tunaweka wachezaji tunagombana nao ambao wachezaji ni bilioni 3, bilioni 4. Sasa mchezaji anaenda kugombana na APR Rwanda, unamleta kwenye timu yako, alafu ucheze nusu finali kabingwa. Kaka, tunasema tumewabeba vya kutosha.
I want to tell people we need competition in even us. When you are a businessman, ukiwa huna competition ndugu yangu utarelax. Kwa hiyo na sisi tunahitaji ka changamoto kidogo ambako katatufanya, katatumotivate tufanye vizuri.
Lakini pia msimu unaonekana utakuja kuwa wa moto kweli kweli.
Utakuwa wa moto kwa sababu tumeshapata challenge. Haiwezekani wewe, unajua siku zote ukiwa biashara wewe ni wewe tu pale Kariakoo. Uje uone usema hata nisipoleta mzigo tu mimi hivyo unasema watanunua tu, napanga kama mwendo kasi tu.
Hamna ushindani.
Hamna ushindani. Kwa hiyo na sisi inabidi tupate challenge itakayotupush bwana.
Hii ni mwaka wa kuchukua kombe, hamna kupumzika. Tunaruka tunaenda kwa Messi. Tunaleta kocha hapa wakina Messi na Yanga ndio inachukua sasa kikombe paka ya dunia.
Sasa hivi
Sasa hivi kwa sababu kama Argentina inaweza chukua kikombe ya dunia na kocha ya kutoka kwao tunaleta hapa, tunanukia nukia na sisi kikombe ya dunia sisi. Sina masaka yoyote kwa sababu mimi na tabia ya kuamini ile rongani ambayo iko pale, Engineer Hersi kukua pale. Najua pale ile ni kichwa. Ukisikia mtu anaitwa engineer, ni mtu ambaye anaweza kujenga nyumba ikakaa mwaka 10,000 na haiwezi kubomoka hata kama mvua kubwa itanyesha. Pale kuna Engineer Hersi. Pale kuna watu mingi sana pale. Na kuna Manara anachangia maneno mbili tatu kubwa, na maana yake naye unajua ile kiweka neno yake moja naye ni hatari. Kuna Ali Kamwe, kuna nani? Hivi kweli au na hiyo wote watakaa hapo? Kama wanaweza kutusababisha kwenda mpaka kufika finali kule tukamfunga mtu nyumbani kwao, mtu ambaye hajawahi kufungwa kwenye kiwanja yake na akashindwa kudulisa hiyo goli. Wewe unafikiri atashindwa kuweza kutengeneza hapa na amesaleta kocha kutoka nani, benki ya dunia, ni benki ya dunia.
Argentina kule benki ya dunia.
Nimesema benki ya dunia kwa sababu ni benki ya mpira ya dunia hiyo.
Argentina.
Sisi ni kasi yetu, sisi tukikukosa kwenye kikombe Kiatu hatukukosi.
Tunawaambia wakasome kuanzia hao ambao wamevamia fani ya kina Jemedari Saidi, kina Saleh Jembe. Sawa, Saleh Jembe naye ndio hivyo, tulimnyima ubwabwa.
Alikuwa anataka kwenda wapi bwana? Alikuwa anataka kuja kwenu.
Yule bwana tulimnyima ubwabwa huko kwenda kupakua ubwabwa. We mtu Mayele mzee mchezaji wa Afrika hajapakua chakula chake, hujapakua wewe unaogopwa bwana. Afu unakuja kuzaa yetu alimnyima ubwabwa. Nani akunyima ubwabwa? Cha kwenu cha waandishi wa habari mtakula huko. Hii hapa ni chakula cha wachezaji. Wakishamaliza basi na nyinyi mtapita hapo. Sio eti kuna sehemu moja nilikwenda nikafukuzwa kwenye kula ubwabwa. Ubwabwa mwanangu, hata nyumbani kwako si unaweza ukala bwana. Hizo sio vitu vya kuongelea sana.
Huyu Sheria Ngowi apewe maua.
Na maua yawe mengi kweli kweli.
Mfano, hii jezi naamini mpaka sasa kuna wanyama wametoka Mikumi kuja kuitazama.
Akili wanyama hao.
Nakwambia ukweli, kuna wanyama wametoka Mikumi. Simba wamekuja, nyani wamekuja, nyati wamekuja, nini, yani swala, twiga, wanyama mbalimbali.
Wote wamekuja kwenye jezi, kwenye mzigo wa Yanga huo.
Nakwambia wamekuja kuita. Na hii jezi Watanzania, kuna Watanzania ambao mpaka sasa bado akili zao hazijakaa sawa.
Bwana wewe.
Nakwambia kwa jezi hii, nisikilize, kwa jezi hii kuna Watanzania ambao mpaka sasa bado wamepigwa na butwa wako.
Mtazamaji wa Supa TV, unasikia anayozungumza akili hayo? Ndio. Pata juisi kwanza.
Nipate juisi eh?
Pata juisi.
We mwanangu na upendo sana.
Tanzania hao jamaa.
Huyu Sheria Ngowi kwanza, kama ana dhambi, naomba sisi wanayanga, kama Sheria Ngowi ana dhambi, sisi wanayanga tuzichukue dhambi zake tuzigawane.
Naam. Ndio. Ndio.
Katika historia nyingine, hii jezi imezinduliwa na vichwa vya Afrika hivi, nikimaanisha marais watatu: rais wa Malawi, rais wa Tanzania na rais wa klabu ya Yanga.
Vitatu. Ndio. Ndio. Ndio.
Hata quality inanifanya nivae hii jezi, kwa sababu angalia huu muda tuliokuwepo jua la utosi hili hapa, lakini jezi nimevaa kama AC, sisikii joto, si sweti.
Yaani hausikii joto. Na wanasema hali ya Dar es Salaam ni joto joto, lakini hata usweti.
Hii jezi unavaa muda wote, na ndio jezi pekee ukiwa gizani inakuwa nyeusi, mwanga inakuwa kama dark blue.
Hii jezi.
Wao sasa wanahangaika yeye.
Jezi hiyo.
Kwa hiyo imetengenezwa na material ya, alichukuliwa yule kinyonga, sawa, kinyonga unamfahamu, akachunwa ile ngozi, ikachukuliwa cotton pamba, ikachanganywa na ngozi ya kinyonga, ndio ikatengenezwa hii jezi ambayo itakuwa inabadilika kulingana na reflection ya mwanga.
Jezi hiyo ya Yanga.
Yaani hiyo sasa ndio jezi. Sasa subiri uone matoleo mengine ya watu wengine, kwa sababu material, kuchanganya material ya kinyonga na pamba, hii ni teknolojia.
Lakini tunasikia kwamba hichi ambacho sasa umekiandaa watu watakifanya kama ni cha sikukuu.
Kaka ni balaa, wewe nielewe tu hivyo, ni balaa, sina neno jingine. Yaani nikisema mimi mwenyewe nimehemewa na ubora wa jambo lenyewe.
Yaani ulivyokiona ukahemewa.
Si nimekitengeneza mimi kaka. Kwa hiyo kitu chochote ukitengeneza unatengeneza na hisia, umeelewa? Kwa hisia zangu na jambo nimelifanya, naacha mashabiki wawe mashahidi. Lakini sijui bro, ni jambo kubwa sana, mtaliona. Ni jambo kubwa sana sana, nimefanya jambo kubwa sana sana. Pia lakini mimi nimejitolea, nitafanya kazi nzuri kubwa ya kutukuka kwa timu ya Yanga na vile vile kuwapa heshima ambayo wanastahili kila siku.
Mama Samia Suluhu Hassan hajachoka, ametupa dege kubwa, tumeenda kule, si ndio? Mashabiki pamoja na viongozi, kuwa manake yote ni kubwa Yanga. Ndio maana tukasema jana mama amezindua dege kubwa. Yale madege yote yale kwa sasa ni madege ya Yanga. Yaani sisi Yanga tutaamua sasa msimu unakuja kabingwa na kabingwa, tutaamua dege la wachezaji, dege la viongozi, dege la mashabiki, kwa sababu hizi ndege mama anatupenda sisi wa Tanzania, hususan kama Yanga. Hizi ndege ni zetu sisi, sio ndege za mtu mwingine yoyote. Mama anatupenda sana. Sasa tunataka tuweke mjadala ambao wa wazi. Timu ya kwanza katika nchi ya Tanzania kucheza mashindano makubwa kabingwa, nishakwambia mara mbili mfululizo ni Yanga. Timu ya kwanza katika mashindano makubwa, si ndio? Kumfunga Mwarabu nyumbani kwake mara mbili, kumfunga Mwarabu mara mbili, nchi mbili tofauti, Tumempiga Club Africain ya Tunisia, tumempiga na Mwesemaja. Hakuna timu yoyote, sio Tanzania, katika jangwa Sahara kufanya hiko kitu. Tumeweka rekodi nyingine mpya ambayo na timu ya kwanza kuleta medali katika ardhi ya Tanzania ni Young African. Sisi ni wakubwa kwa sasa. Ndio maana sasa hivi CAF wanakaa wanajadili sisi na timu zingine. Kama jambo yote la kitaifa, kama jambo ambalo la dharura kwa sasa la goli away ambao anataka kuliondoa, ni CAF wanakaa, Young African, SM Raja pamoja na Wydad na Al Ahly, tunakaa tunajadili kuhusiana na mpira wa Afrika, mambo gani kuanza kuyatoa, si ndio? Kama goli away ambao tunaona sasa hivi na kipuuzi, kwa sababu nchi nyingine timu bora inashindwa kufanya kupata matokeo, timu bora inadhulumiwa. Tumesema Mamelodi alistahili kuwa bingwa, akabingwa msimu huu, lakini goli away ndio limemuondoa.
Bwana, kwa uchache mchezo huu unauonaje?
Yeah.
Marumo hawaubezi mchezo, wana nafasi kubwa zaidi ya kuweza kuhakikisha kwamba hapa walau wanatoka na sare tu. Kwa upande wa Young Africans ni lazima washinde magoli matatu aidha mpaka manne kama itawezekana. Vipi kwa mchezo huu mchambuzi,
Mtelezo. Mtelezo kwa sababu naona kama mwalimu ataweza kutumia mbinu ya kikulacho kinguoni mwako formation, anaweza akawini huu mchezo, sababu akimtumia Mayele kwa mbele akiwa anapigiwa pasi za mwisho kabla hajafunga, akiwa amebaki hata na goalkeeper, inabidi arudi amrudishie Diarra kwa ajili ya kuwahadaa ili wamuone Mayele kumbe ni mwenzao, ili baadaye itakapopigwa pasi ya mara ya pili kwenda kwa Mayele akitupia ndio wanakuja kushtuka. Young Africa wanakuwa tayari wamepata goli.
unawaambia nini mashabiki ambao watakuwepo jukwani? Waangalie mifumo ya aina ipi? Najua leo kuna mifumo ambayo umeiandaa majina, mfumo upi na mfumo upi?
Benchi ndefu formation. Benchi ndefu formation ile ndio waiangalie sana, kwa sababu Marumo ni wazuri sana wanapokuwa benchi na ni wazuri sana wanapokuwa kwenye vyumba vya kubadilishia nguo, kwa sababu wenyewe waga wanasikiliza mapiano muda wote, ila wanapoingia mle uwanjani, yani sijui nisemeje, yani wanapoingia mle uwanjani unawaona kabisa ni mdebwedo. Kwa hiyo hii Yanga isiwatishe wale jamaa, waga wanatroti masaa yote, hawakaagi benchi, wananyanyuka wanatroti, wanatroti, sio tu wanatroti, la hasha, wanakuwa wana feelings za mziki wa mapiano. Kwa hiyo unaweza kuona wanatroti kumbe wanacheza amapiano. Yeah.
Bwana, nikushukuru sana.
Shukran sana.
Anasema hivi, amapiano ndo wanachokiwaza sana hao, hasa akiwa katika vyumba vya kubadilishia nguo.
Yeah.
Vipi kwanza mechi yenyewe hii, pale mmeanikiza vya kutosha, mchezo utakwenda kuwa mgumu. Uchambuzi wa dakika 2 tu.
Kwanza mchezo wa leo ni mwepesi kwa sababu jina la Marumo limewaponza. Kwa Wajaluo Marumo ni manake nimeisha. Kwa hiyo Marumo wamekuja kurumo Dar es Salaam. Kwa hiyo tuseme kwamba Marumo wameshaisha sasa hivi. Kwa hiyo Yanga wanaanza kuzika tu, ila mtu aliyekuja kucheza naye ashaisha. Na kingine, baada kwanza ya mechi umeona mvua, na unajua palipo na mvua kwa Mkapa mgeni hatoboi.
Kuna hesabu pale zinapigwa na magoli 17 huku 17. Hii inakuwaje mwalimu kiufundi, kama mwanafunzi napaswa kuuliza hivi?
Kwanza 17 17 mpira ligi kuu Tanzania bara tumeheshimisha. Msimu uliopita Fiston Kalala kwa na goli 16, msimu huu ameongeza 1 na 17. George Mpole msimu uliopita kwa goli 17. Bahati mbaya au ndo bahati nzuri ndio hiyo inakuaga kila siku mijadala. Huyu Fiston Kalala wanamfananisha na kila siku na forward mpya. Alianza Fili Chali, akaja Baleke Chali, kaja Saido naye Chali. Sasa kuna mjadala ambao unaendelea kwa sasa, wanasema ana goli 17, Saido 17, nani atakuwa mfungaji bora? Tumesema bahati nzuri kanuni za TFF na bodi ya ligi ziko clear, kanuni za FIFA ziko clear. Wanasema ukiwa na magoli mengi ya penalty, kama mwenzako hana magoli mengi ya penalty, yule ambaye mwenye magoli machache ya penalty anapewa credit ya kuwa mfungaji bora. Ndio maana jana utamuona Fiston Kalala anakuambia sina goli la penalty. Yaani kwa mujibu wa sheria na kanuni hatuna mjadala mwingine tena wa kwenda kuumizana umizana, kuanza kusumbuana vichwa, si nani mfungaji bora. Hapana, mfungaji bora ashapatikana. Kipa bora nikwambia, tulikufanya interview nikwambia kipa bora hamna mjadala. Djigui Diarra amekuwa kipa bora msimu huu, si ndio? Kwa mujibu wa saves, pamoja na kwa mujibu na clean sheet ambazo anazo, si ndivyo? Tukasema msimu uliopita beki bora alizulumiwa Bakari Nondo Mwamnyeto, kama nakumbuka nikwambia Bakari Nondo Mwamnyeto alikuwa na kadi moja ya njano mpaka msimu wa Aisha ligi kuu Tanzania bara, lakini alicheza mechi nyingi, timu yake kuwa na bingwa ligi kuu Tanzania bara, ngao ya jamii pamoja na FA, lakini wakamnyima akampa Inonga kubalance mzani, ambao Inonga timu yake ilikuwa haina kombe chochote, na vile bahati mbaya au bahati nzuri Inonga alikuwa na kadi za njano karibia 4 na nyekundu moja alipata katika mechi ya Coast kama mnakumbuka. Wakabalance wakampa Inonga. Sasa msimu huu ambaye beki bora ambaye anastahili kwa msimu huu ni Dickson Job. Kwa Kwa mfano, amesaidia timu yake kuchukua ngao ya jamii, Ligi Kuu Tanzania Bara, kapeleka timu yake katika mashindano makubwa ya CAF na akacheza dakika nyingi sana kuliko beki yoyote Ligi Kuu Tanzania Bara.
Position yoyote uliona imeondolewa, imepewa thank you, basi naamini kuna welcome yake inayokuja.
Kwa hiyo watu watarajie makubwa zaidi.
Yes.
Kuna maeneo pia ya kuboresha. Wewe kama shabiki wa Young Africans unaomba uboreshewe maeneo gani? Licha ya kuwa na kikosi bora msimu huu, lakini pia
Brother, viongozi wanaelewa, wanatambua.
Ndio.
Sio mpaka mimi niongee.
Ndio.
Wao wanajua, na ndio maana umeona thank you zinaendelea.
Ndio.
Kama kuna maeneo ambayo yanatakiwa kupewa maboresho, kufanyiwa maboresho, naamini thank you zinaendelea. Na ukiona thank you zimekomea hapo, basi ina maana kikosi kiko vizuri, bali wanatakiwa kurekebisha. Kwa hiyo tusubiri, usiwe na haraka. Wale wana akili, wana uelewa, wana upeo mkubwa, wana maono, wanajua kila kitu, kwamba mashabiki wanataka nini, mashabiki wanaomba nini, mashabiki wao shida yao ni nini. Hivyo ko tuwaachie.
Kwanza naweza kusema kwamba kila position ambayo unaona mchezaji anaongezwa, ina maana kuna ambaye anaondoka kwa nafasi hiyo. Kwa hiyo kwa nafasi ya fullback wa kulia ambaye unaona ameongezwa ni mchezaji ambaye quality yake imepitiliza pale kwa Juma Shaban Soda Bemba. Moja, jamaa anaweza kukaba, anaweza kushambulia, lakini pia namna ambavyo anacheza mchezo wake, namna ambavyo ana dribble, yani anavyobendi, yani unaona kabisa ni mchezaji ambaye quality imepitiliza. Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba kwa namna ambavyo tumeboresha timu yetu msimu huu kwenye michuano ya kimataifa, kuna namna tunaenda kuifanya Young Africans kuwa giant, yani yule ambaye atawakimbiza wale magiant ambao unawaona wanasumbua sumbua kwenye michuano ya kimataifa. Fullback ile naweza kumfananisha na mchezaji mmoja anaitwa Joshua Kimmich. Unamjua Kimmich anacheza Bayern Munich, au unaweza ukamfananisha na Trent Alexander-Arnold kidogo, unaweza ukamfananisha na Dani Alves. Yaani mchezaji ambaye kwanza ukimuona tu akisimama hivi unajua huyu player, kwa sababu ile miguu yake ilivyokaa na ule utege, lakini mguu wa kushoto uko vizuri, mguu wa kulia uko vizuri. Ana uwezo wa kucheza beki wa kulia akakupa kile ambacho beki wa kulia anatakiwa kufanya. Ana uwezo wa kucheza beki wa kushoto akakupa kile ambacho full beki wa kushoto anaweza akakugeia. Lakini pia ana uwezo wa kucheza eneo la midfield, ana uwezo wa kusogea kuwa kiungo nambari 8. Yaani mchezaji ambaye ana uwezo wa kuisaidia Young Africans katika kila idara, katika nafasi zile za kuanzia kwenye kiungo nambari 8 mpaka kurudi nyuma. Kwa hiyo mimi naamini pale tumepata mtu ambaye atatuvusha kutupeleka kwenye nchi ya ahadi. Lakini pia eneo la katikati tumempata sentafu kutoka Uganda anaitwa Freddy. Yaani ukimwangalia yule jamaa namna alivyo, kwanza beki anaonekana ni beki katili, sababu ana sura ya kazi, hana sura ile ya urembo urembo, yani kwamba fullback unaweza ukaongea naye yani anatisha, kama vile ambavyo tulikuwa nao kina Juma Saidi Nyoso, beki ambaye ana uwezo wa kukwambia hapa leo utembei, sura yake tayari na kuogopesha kwamba leo hapa utembei. Kwa hiyo tuna uhakika kwamba anaenda kuongeza kitu pale kwa kina Ibrahim Bacca na kina Bakari Nondo Mwamnyeto, kina Dickson Job pale katikati tutakuwa sehemu imara sana, na watu wa soka wakubwa kabisa ambao wamewahi kupita duniani walikuwa wanasema kwamba ukitaka kuwa bingwa lazima uwe na ukuta imara. Yaani ukitaka kuwa bingwa lazima uwe na ukuta imara, lakini ukitaka kushinda mechi lazima uwe na idara nzuri ya ushambuliaji. Kwa hiyo kwetu sisi, kwa sababu tunataka kuwa machampion, lazima kwanza uko eneo la nyuma liboreshwe. Watu walikuwa wanauliza kwa nini Godi tunasajili sana eneo la nyuma, yani kwa nini ni nyuma?
Na ndio ilikuwa swali la watu wengi.
Kwa nini nyuma? Ni kwa sababu tunahitaji kuwa machampion. Ili uweze kuwa bingwa, kwanza usiruhusu kufungwa. Na ili usifungwe lazima uwe na ukuta ulio bora. Kwa hiyo tizama ukuta wa Young Africans ambao kidume wa kwanza anasimama nyuma ni Djigui Diarra screen protector. Alafu ubavu wa kulia yuko huyu fullback kutoka ASEC Mimosas tunaita Yaho, yuko ubavu wa kulia. Na ubavu wa kushoto tayari unaye Joyce Lomalisa Mutambala, tayari unaye Kibwana Shomari, lakini double center unaye Ibrahim Bacca, unaye Dickson Job, unaye Bakari Nondo Mwamnyeto, tayari unaye Gift Fred. Kwa hiyo Ukiangalia hilo eneo la hapo nyuma tayari linakuheshimisha kwenda kwenye mashindano ya kimataifa kuilinda ile Young Africans kutokupoteza mchezo. Kwa hiyo pale tayari sisi tunaamini tunaenda kushindania uchampion. Lakini ukienda kwenye idara ya midfield tayari tunaye Babu Kaju, tunaye Mudathiri Yaya Basi, tunaye Stefano Aziz Ki, tunaye Babu nani, tunaye Zawadi Mauya, tunaye sasa tumemwongeza Jonas Gerard Mkude Nungunungu Master, ambaye niliwahi kusema kwamba kama akiingia Young Africans kuna kitu ataenda kuongeza kwenye ile idara ya kiungo ambayo ina Khalid Aucho. Sasa fikiria tayari Nungunungu ameshaingia Young Africans, ile idara ya midfield, mwalimu siku akikwambia leo nacheza na Nungunungu, nacheza na Aucho, nacheza na Babu Kaju, nacheza na Mudathiri Yaya basi, unadhani hapo kuna jambo gani linaenda kutokea? Yani inaenda kutokea kiama cha mpira wa miguu.